Bi Kihika ambaye anatafuta tiketi ya Jubilee kuwania nafasi ya useneta kaunti ya Nakuru kwenye uchaguzi mkuu ujao, anasema safari ya kisiasa kwa wagombea wa kike huwa na changamoto chungu nzima, lakini hilo halipaswi kuwavunja moyo wanawake katika ulingo wa siasa.
Hata nikiwa mwanamke, ability zangu haziko limited kwa sababu mimi ni mwanamke. Ninaweza na ninaweza maybe even better than they can. Pengine wengine hapo wenye tunatafuta hii kiti pamoja wana umri double or more or maybe almost triple yangu ya miaka, lakini hiyo haini intimidate hata kidogo, haifanyi nione kama sitaweza. Najua niko na the ability, niko na experience na niko na maoni yenye watu wa kaunti ya Nakuru, wananchi wanapendelea.
Susan Kihika ambaye anachuana na wagombea wengine wenye uzoefu mkubwa wa kisiasa kama vile Koigi Wamwere na mwanasheria mashuhuri Karanja Kabage, anasema anaitakidi kuwa njia pekee kwa wanawake kudhihirisha uwezo wao katika uongozi ni kujitosa mzima mzima ulingoni na wala sio kusubiri kupewa uongozi.
Kwa hivyo hata wakikuja na hizo experience za miaka mingi kwa siasa ama za kisheria ama za pesa ama za nini, wananchi wa Nakuru wamesimama na mimi, so najiamini kabisa na sisimami tu kiti kwa sababu mimi ni mwanamke. Niko mwanamke very qualified as well. Kwa hivyo sioni shida hata kidogo.
Susan anawakilisha hisia na sauti za wanawake wengi nchini wanaomezea mate nafasi za uongozi ambao kilio chao ni moja tu kipindi hiki cha mchujo wa vyama, nacho ni kuweko kwa uteuzi huru, salama na wa haki. Ben Kirui, Citizen, Alasiri.